Ya maendeleo na hatua ya mchezo wa mpira wa miguu. Deotrafa, nije kwa upande wako, experience inatofautiana, tunasema hivyo kwa maana kwamba muda ambao pengine Faraji ameanza kutazama mchezo wa mpira wa miguu na muda ambao wewe pengine umeanza kutazama vinaweza vikawa vinatofautiana, lakini pia kuna kile ambacho umekiona, aidha ni maendeleo, hatua ama pengine udumavu kwa upande wa soka letu.
Tofauti ya.
Kwako wewe, general overview, kwa maana mtazamo wako wa jumla kuhusiana na soka la Tanzania bara kwa hivi sasa, tukisema ulizungumzia, unaweza ukalizungumzia pengine ni soka ambalo liko katika stage gani ama kwa namna gani unaweza ukazungumzia vipi?
Watu wameanza kuwa na ufahamu mkubwa sana, mkubwa mno, kitu ambacho miaka ya nyuma sikuwahi kukiona, na hii imechangiwa pia na kukua kwa teknolojia. Zamani kulikuwa hakuna Facebook, hakuna Instagram, hakuna hizi mitandao ya kijamii, hakuna hizi media za online ambazo sasa hivi zimekuwa nyingi kutuma taarifa kila kona, na watu kwa sababu ana simu ya smartphone ni rahisi kupata kile ambacho kinachoendelea. Kwa hiyo ufahamu umekuwa mkubwa kwa watu wengi ambao miaka nyuma wasingeweza kuwa na ufahamu. Kama haupo karibu na hiyo tasnia, kama hauna redio hauna TV, ilikuwa ni ngumu kupata taarifa ya kina mpaka uamke asubuhi ukasome vichwa vya habari vya kwenye magazeti. Ndio kwa sehemu pekee ambayo watu wengi walikuwa wanaweza kunufaika na habari yoyote ambayo yeye alikuwa anahitaji. Kama ni siasa alikuwa anaipata, kama ni michezo kuna magazeti kabisa maalum. Lakini sasa hivi hata ununuaji wa magazeti pia umepungua kwa sababu ya mitandao ya kijamii, kwa sababu ya habari ambazo zinatumwa kila kona. Sasa hivi ukitaka kujua taarifa ya usajili hauhitaji kuwa kiongozi wa timu fulani. Sasa hivi unatakiwa tu uwe na page baadhi za watu ambao wanaposti usajili, kwamba leo akasajiliwa huyu, kesho atasajiliwa huyu, leo akasajiliwa huyu, kesho akasajiliwa huyu. Sisi tupo Dar es Salaam, lakini tunakuwa na habari kabisa za jijini Manchester, tuko na habari za Hispaniola, tuna habari za Ujerumani. Ni kwa sababu tuna teknolojia ambayo imekuwa, ni kwa sababu pia tuna vifaa ambavyo vinatufanya kupata habari kila kona. Kwa hiyo ufahamu, kuongezeka kwa ufahamu ni kitu ambacho kimetufanya sisi kukua kwa kiasi kikubwa sana. Yaani sasa hivi mwananchi tu wa kawaida anaweza kuwa akawa anajua sheria ya offside. Sasa hivi mwananchi tu wa kawaida anajua mwamuzi pale amekosea. Sasa hivi mwananchi wa kawaida anaweza kukwambia ile sio red card, na akakufungulia kanuni, akakutajia vipengele na wewe ukabaki kwa mdomo wazi. Kwa hiyo mazingira ya ufahamu yamekuwa ni faida sana kubwa kwetu, na ndio eneo ambalo binafsi mimi naona tumekuwa katika upande wa soka letu.